بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أرسل الرسل مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط ويتحقق العدل بين المخلوقين، وجعل لهم خلفاء يخلفونهم من بعد أممهم علما وعملا فكانوا هداة مهتدين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وجامع الناس ليوم لا ريب فيه ليحكم بينهم فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل في حديثه النبوي الشريف: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله عباد الله فلقد فاز المتقون، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo itagawanyika vigawanyo viwili. Cha kwanza tutakizungumza leo kwa unwan alkalimatu tayyiba, kilma kizuri. Kinyume cha alkalimatu tayyiba ni alkalimatu alkhabitha, ni ukanda wa pili. Leo khutba yetu ni alkalimatu tayyiba, kilma kizuri ilivyozungumzwa na Qur'ani tukufu. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhusisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mengi aliyomuhusisha nayo. Katika miongoni ya mambo muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusishwa na Mola wake ni kule kupewa jawami alkalim wa khawatimahu wa fawatihahu wa ikhtusira lahu alkalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafupishiwa maneno na Mwenyezi Mungu ikhtisaran. Kwenye kufupishiwa maneno, fajamaa Allahu lahu almaani alkathira, Mwenyezi Mungu akamkusanyia maana mengi kwa ufupi wa alinenalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaala dhalika min adillati nubuwatihi. Sikia wanazuoni wanasema Mwenyezi Mungu kalifanya hilo ni katika dalili ya unabii wake, kutemka kitu kiufupi lakini kikawa na maana mapana kweli kweli. Ibn Hajar al-Asqalani asema annahu yuradu biha al-Quran, hii jawamiul kalim hukusudiwa Qur'ani, mtume kupewa Qur'ani.
Fa innahu takau fihi almaani alkathira, Qurani hupatikana maana mengi, bialfadhin qalilatin, kwa matemko machache. Kisha Ibn Hajar al-Asqalani akasema wakadhalika yakau fil ahadithi nabawiya alkathiri min dhalik, vile vile katika hadithi za Mtume pia hupatikana mengi. Mtume akatemka kitu kidogo, maneno ya matemko mawili, lakini yakawa na maana ya maana mengi. Haya alihusishwa nayo Mtume kwa kusema nimepewa jawamiul kalim. Sasa sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallama asema katika hili ibara fupi, ili tuthibitishe upana wa maneno kwa mafupi aliyoyazungumza Mtume kwenye unwan kilma kizuri. Asemaje? Ittaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqi tamratin, japo kuwa kwa mpasuko wa tende, uchukue tende moja upasue, moja ule na moja umpe mwenzako sadaka, yani kwa nia ya kuuogopa moto. Kisha akasema fa in lam tajid, usipopata hiko cha kutoa, fabikalimatin tayyiba, basi angalau kwa kilma kizuri. Hii ni hadithi aliyoipokea Bukhari. Angalia hii hadithi ni fupi sana, lakini wacha nikuthibitishie kwa hadithi nyingine ambayo ni muttafaqun alayhi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, ambao itaifinya tena iwe fupi zaidi. Mtume aliposema alkalimatu tayyibatu sadaka, kilima kizuri nini? Sadaka. Haisikilizeni hapa, musende mbali, makinisha bongo tu uangalie ya kuwa Mtume amepewa jawamiul kalimi kweli, kwenye mafupi yakawa na maana mapana. Sikia, hii ni vilma vitatu. Alkalimatu tayyibatu sadaka, kilma kizuri ni sadaka. Naam, kwenye hadithi hii kwanza, Al-Imamu Al-Manawi katika Faidhul Qadir asema Mtume kusema utitu jawami alkalimi, nimepewa jawami alkalim, kwa kuwa nasema maneno mafupi yakawa na maana mengi. Almanawi asema ni milkatun aqtadiru biha ala ijazi lafdhi maa saati lmaana, ni milki ile Mungu amenipa. Mafhumu? Ni milki Mungu amenipa kwa maneno mafupi ninayoyatemka, lakini akawa na upana wa maana. Haya ni maneno ya Almanawi katika Fathul Qadir. Sasa sikiliza, alkalimatu tayyibatu sadaqa. Wanavyuoni watuambia aslu tayyibi, asili ya kitu kizuri, asili ya kizuri, ma tastalidhuhu lhawasu, ni kile jambo, ni kile ambacho chavutiwa na hisia. Kizuri nkivutiwacho na hisia, hisia yako ikavutika kwenye jambo lile, jambo huwa ni zuri ama kitu. Ndipo Ibnu Battal akasema tayyibul kalami min jalili amalil birri, uzuri wa maneno ni katika utukufu wa amali njema, amali mzuri. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema idfa billati hiya ahsan, kwa maana ondoa baya, ondoa baya. Idfa billati hiya ahsan, ondoa baya unalofanyiwa kwa wema. Sasa angalia Ibn Battal kasema tayyibul kalami min jalili amali albir kwa aya 34 katika suratu Fussilat. Kisha akasema hivi waddafu, na mtu kuondosha baya, kad yakunu bilqauli kama yakunu bilfi'l, yaweza kule kuondosha baya ikawa kuondosha kwa neno kama vile yawezekana kuondosha baya kwa nini? Kwa vitendo. Sikilizeni maneno vizuri sana. Kisha Ibn Battal akasema wajhu kauni lkalimati tayyibati sadaqa. Kwanza huu upana ushaanza na ni neno fupi la maneno matatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza nakala la waza wanavyoni. Ibn Battal asema wajhu kauni lkalimati tayyibati sadaqa, uso ama njia ya kuwa kilma kizuri kinachotoka kwa mtu sadaka, anna i'taa almali, ni kwa kuwa siku zote kutoa mali, wewe ukitoa mali kumpa mwenzako, yafrahu bihi alqalb, hufurahi kwa hilo la kutoa mali moyo, alladhi yu'tahu, kwa yule anaopewa. Yule anaopewa mali moyo wake unafanyaje? Unafurahi.
Wayadhhabu ma fi qalbihi, yaliyomo kwenye kifua chake huondoka, au sivyo? Mtu akakupa mali, hata kama una yako kwenye kifua chako huondoka, kwa sababu huwa sasa ulothubutu ni uzuri tu kwa kule kupewa. Sasa sikiza asemaje Ibn Battal, wakadhalika alkalamu tayyibu, hivyo hivyo maneno mazuri, hivyo hivyo maneno mazuri. Ukimpa mtu maneno mazuri huvutika na yale maneno mazuri, na ukimpa mtu maneno mazuri moyo wake hufurahi, na moyo wake ukifurahi, basi ndio pale mambo hukunduka, kwa kuwa nyoyo zote zimepeana furaha kwa mujibu wa mafunzo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ibn Battal kisha akasema fashtabaha min hadhihi alkayfiyya, mambo mawili haya yakafanana kwa namna hii: umpe mtu mali ufurahi moyo wake, umpe mtu maneno mazuri ufurahi moyo wake. Mal muradu bil kalimati tayyiba, ni nini kusudio ya neno zuri alilolizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanavyuoni wasema hiya allati tusarru samiu, neno zuri ni lile linalomfurahisha mwenye kusikia lile neno. Watualifu alqalba, neno zuri ni lile ambalo hushikanisha nyoyo. Ukanena neno zuri nyoyo zikawa zenye kushikana. Hiya allati tuhdithu atharan tayyiban fi nufusi alakharin, neno zuri ni lile linalozusha athari mzuri kwenye nafsi za watu wengine. Kila mwenye kulisikia lile neno akawa na athari mzuri. Hiya allati tuthmiru amalan saliha, neno zuri ni lile ambalo huleta matunda ya amali njema, fi kulli waqtin, katika kila wakati, biidhnillahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Neno zuri hiya allati taftahu abwaba alkhairi, ni lile ambalo hufungua milango ya khairi. Wa tughliqu abwaba shari, na neno zuri ni lile ambalo hufunga milango ya shari. Iqra qaula Allahi ta'ala. Yote hayo yote yanayosemwa na wanavyuoni yametumbuka kwenye nini? Kutafsiriwa alkalimatu tayyibatu sadaqa. Na ni kweli amepewa jawamiul kalim. Yaqulu Allahu ta'ala, amwambia Mtume, alam tara, hukuona wewe, kaifa dharaba Allahu mathalan, vipi jinsi gani Mwenyezi Mungu kapiga mfano. Mfano gani? Kalimatan tayyibatan, kilma kizuri, kashajaratin tayyibatin, kama mti mzuri. Kilma kizuri ni kama mti mzuri. Vipi? Asluha thabitun, mizizi yake ni imara. Mti huyo mizizi yake ilipokuwa imara, wa faruha fi samaa, na matawi yake yakanyoka mbinguni. Ukaleta natija gani? Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, ukawa hutoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Mola wake mlezi. Mti ulipothubutu mizizi ukanawiri, ukatoa matunda na matawi yamenyoka angani. Mungu asema wayadhribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun, na Allah hupigia watu mifano ili wapate kukumbuka. Hii ni aya 25 katika suratu Ibrahim. Umefananishwa neno zuri na mti mzuri, kwa kuwa namna mti unavonawiri kwa kule kuimarika kwake, ndivyo jinsi neno zuri linaloleta matunda katika mujtamai wetu. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, haulingani na kunyoka moyo wa imani ya mtu, hailingani wala hainyoki imani ya mja hatta yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake ulingane, uwe ni moyo wa sawa ulonyoka. Maneno ya Mtume. Wala yastaqimu qalbuhu, na huu mja moyo wake hauwezi kulingana ukanyoka, hatta yastaqima lisanuhu, mpaka ulimi wake ulingane unyoke. Ukinyoka ulimi ndio umenyoka moyo wake. Ukinyoka moyo wake, wanavyona wasema alqalbu malikul a'dha, moyo ni mfalme wa viungo. Wa baqiyatul a'dha'i junuduhu, na viungo vilivyobaki ni askari wa moyo. Moyo ukiwa mzuri, Viungo vyote huwa vizuri. Moyo ukiwa muovu, viungo vyote huwa viovu, na yote ni katika jawamiul kalim. Yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, fa inna fil jasadi mudghat idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Hii ni hadithun hasanun qalahu al-Albani fi silsilati sahiha. Ndipo Waarabu wakasema haya, fa inna lisana almar'i yanimmu an khuluqihi, hakika ulimi wa mtu hujulisha tabia zake. Ulimi wa mtu hujulisha tabia zake. Kisha Waarabu wakasema wasalamatul insani fi hifdhi lisan, usalama wa mwanadamu siku zote wa kuhifadhi huu ulimi wake. Yamutu lfata min athratin bilisanihi faathratuhu bilqawli tuaddi birasihi walaysa yamutu lmar'u min athrati rijli wa athratuhu birrijli tabra'u ala muhli. Huyu asema hufa kijana kwa kucheleza kwake kwa ulimi. Ulimi jamani, bahthi zake ni nyingi sana, na waliozungumza kuhusu ulimi buhuthi zao ni nyingi sana, bali itoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam kushika ncha ya ulimi kumwambia yani sahaba Muadh, kufa alaika hadha, jizuie sana nahu ya Rasulullah, twapatilizwa kwa tunayotemka, watakokotwa watu kinyume nyume na kutupa mochoni isipokuwa kwa mavuno ya ndimi zao. Ukausiwa sana huu ulimi. Hufa kijana kwa cheleza ya ulimi wake. Cheleza yake ya maneno ndio hupelekea mpaka kitwa chake, lakini hafi mtu kwa cheleza za mguu wake. Kucheleza kakwe kwa mguu hufanya yeye achakasike na kujitenga na kuwa na hadhari, kuwa na utaratibu. Ikiwa ulikuwa uko rafu katika kutembea ukacheleza, utapunguza ule mwendo, lakini cheleza ya ulimi ndiyo ambao ni mbovu. Ndivyo wenye hekima pia wakatwambia, athratul qadami aslamu min athratil lisan, kuteleza kwa nyayo, mtu kuteleza kwa mguu ni salama zaidi kuliko kuteleza kwa ulimi. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hili la Mtume kusema alkalimatu tayyibatu sadaqatu, sikiliza anavyosema katika Qur'an, walbaladu tayyibu. Hapa albaladu tayyibu, wanavyoni wengine wa tafsiri wamesema nchi nzuri, walbaladu tayyibu, na nchi nzuri. Wa kwanza waliotafsiri, yakhruju nabatuhu biidhnillah, hutoa mimea yake kwa wepesi kwa idhini ya Mola wake. Nchi nzuri. Na kwa kuwa Jawamiul Kalim alivyozungumza Ibn Hajar al-Asqalani ni mtume pia kupewa Qur'ani pia yaungana. Qur'ani ina upana kweli kweli, au sivyo? Naam, angalia hapa kusema nchi nzuri hutoa mimea yake kwa wepesi kwa idhini ya Mola wake. Tukishika tu kwa ufafanuzi wa wepesi wepesi, nchi nzuri ndiyo inaoleta viongozi wazuri. Nchi nzuri ndiyo inaoleta uchumi mzuri. Nchi nzuri ndiyo inaoleta kazi mzuri, ndivyo sivyo? Nchi nzuri huleta mambo mengi mazuri mazuri, kwa sababu ile nchi imekuwa mzuri kwa sababu ya uzuri wa kiongozi wake. Kinyume na haya ni nchi mbovu, wachana nayo hapo, kwa sababu hii iko kwenye silsila ya hutuba ya al-kalimatul khabitha kwenye Ijumaa itakayokuja. Sasa angalia hapa, sema walbaladu tayyibu, na nchi nzuri, yakhruju nabatuhu, hutoa mimea yake kwa wepesi, biidhni rabbihi, kwa idhni ya Mola wake mlezi. Ehe, walladhi khabutha, na ile nchi ambao ni mbovu, la yakhruju illa nakida, haitoi mazuri hayo isipokuwa kwa uzito tu. Kadhalika nusarrifu alayati liqaumin yashkurun, hivi ndivyo tunavyozipambanua aya kwa watu wenye kushukuru. Hapo alisimama msimamo albaladu tayyibu kuitafsiri nchi. Sikia vitabu vya tafsiri, asema albaladu tayyibu hapa wal ardu tayyibu ljayida, Ardhi nzuri, jayida aturba, mzuri wa udongo, ardhi udongo wake rutuba mzuri, yakhruju nabatuhu, ardhi hii hutoa mimea yake, namia, kwa kukua, hayan, mimea ikiwa hai, biidhni rabbi, kwa idhni ya Mola wake mlezi. Wal ardhu lkhabitha, na ardhi khabithi, ardhi mbovu, la takhruju illa nabatan qalila, haitoi isipokuwa mimea michache. Adima alfaida, tena ilokosa faida, yakunu sababa nakdi li sahibiha, ambao huwa ni sababu ya uzito. Wanavyona wengine wasema uchache wa kheri na utoaji, bali ukorofi kwa ule mwenye ile ardhi. Ndipo ukoona picha ya Qur'ani ilochupa kwenye alkalimatu tayyiba. Sikia Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, na sisi tuna imani, ittaqullaha, ncheni Mungu, waqulu qawlan qawlan sadida, ni neno zuri. Alkalimatu tayyiba sadaqa. Ehe, hebu tuangalie, ni kweli neno zuri huleta matunda? Yuslih lakum, Mungu atawatengezea mambo yenu, na sisi tuwatengezewa mambo yetu, kwa sababu mambo yetu Waislamu yameharibika kweli kweli, yameharibika na yameharibika mambo yetu ya Waislamu si kwa kuharibiwa na makafiri. Makafiri ni mchango mwingine wa kasi kuharibu walipoona wenye nyumba wenyewe waharibifu. Kwa hivyo makafiri walipoona kwamba kwa Waislamu wenyewe wachangia katika kuharibu yao, mkono wa kasi ukawa na nguvu zaidi. Lazima tuendeni mambo pande zote ili tuwe wa kweli katika hii dini. Ni kweli tunataka kuchengezewa mambo yetu. Angalia hapa, Mungu asema mwataka kuchengezewa mambo yenu, ittaqullaha, ncheni Mungu, kisha mnapozungumza waqulu qawlan, sikia matunda, yuslih lakum a'malakum, Mungu atawachengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na Mungu atawasamehe dhambi zenu. Na sote tuna madhambi, hakuna hata mmoja ambaye hana madhambi, hakuna hata mmoja ambaye hana madhambi, sote tuna madhambi. Wayaghfir lakum dhunubakum, kisha waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mungu na mtume wake hakika amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Na ukifaulu kuliko kukubwa, natija ni ya kumtii Mungu na mtume, ndipo utapata natija ya kuepushwa na moto na kuingizwa wapi? Peponi. Na hilo Mungu kasema, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad ish faqad faz, mwenye kuepushwa na moto akaingizwa peponi hakika amefaulu. Tayib, ndipini aya ya 70 katika suratu Al-Ahzab. Sikia katika suratu Al-Isra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufafanuzi wa vilma vitatu tu alivyovisema Mtume. Waqul liibadi, Mungu amwambia Mtume, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme yale ambao ni mazuri zaidi. Kwa nini? Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika sheitani yuwachochea bughdha baina yao. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, hakika sheitani amekuwa kwa mwanadamu ni adui alowazi. Sikia maneno ya Qur'ani asemaje? Waambie waja wangu wanene yale ambao ni mazuri, kwa sababu kuna na shetani. Shetani huchochea bughdha baina yao. Shetani apenda bughdha, ndipo ukaona tumebughudhiana sana, twabughudhiana sana, kwa sababu hili mpendo la shetani, na kinga hatunazo. Kinga ya kwanza katika kuondosha bughdha ni watu maneno yawe ni maneno mazuri, kwa sababu venye kusikia maneno va tafsiri ni tofauti tofauti. Nkana khutba iliyopita ya Ijumaa nilisema ya kwamba venye kusikia maneno kuna venye kupendelea kheri, na venye kusikia maneno kuna mafatani. Hilo siogopi kunena hata majabali yararuke. Venye kusikia kuna venye kutukua tafsiri nzuri, kwa sababu mvapenda ufanifu, ndimi zao nzuri.
Kuna wenye kusikia lengo lao wapenda kuharibu tu. Hata nkawatolea mfano wa Jakaya Kikwete kwenye khutbah yake kusema kuna wanadamu wao furaha yao ni kuona hakuna umakinifu katika mujtama wa Kiislamu. Wako kikweli, mbali ya ukweli wa Qur'an, ni kweli Kikwete alivyosema ni kweli. Wako wanadamu kupata usingizi kwao ni kuona watu hatafautiana. Kuna watu kupata usingizi wao ni kuona watu wamekatana. Tunao hata misikitini nilisema. Lakini sikiliza, Mungu asema waambie waja wangu waseme ambao ni mazuri, kwa sababu kuna shetani ambaye huchochea bughdha baina yao. Shetani kwa mwanadamu ni adui aliyowazi, yote ametokamana kilma tayyiba huleta natija. Sikiliza tena, mpaka Mungu akatwambia hata wazazi wako wawili. Mtume amepewa kweli jawamiul kalima, alaysa kadhalik? Ni alkalimatu tayyibatu sadaqa. Wazazi wako wawili pia, amri ya Mungu inasema waqul lahuma qawlan karima, sema kuambia wazazi wako wawili maneno ambao ni mazuri. Hii ni aya 23 Suratul Isra. Kwa nini maneno mazuri ukimwambia mamako na babako ndiyo natija yako mwanangu? Tumeelewana sana? Ndio natija yako. Natija gani atakoipata mwana katika maisha yake ya dunia, bali natija gani atakoipata kesho akhera, hata awe ana digrii 10 za ulimwengu ya ma university yote ya kimataifa, ikiwa mama kwake ni kitambaa cha mkono. Chucheni akili. Kuwa na digrii 20 nimesema ya university tofauti za kimataifa, maadamu mama kwako hana salama, huna salama wewe katika maisha yako ya dunia, wala huna salama katika maisha yako ya akhera. Wa kullahuma qawlan karima, sema kumwambia mamako na babako maneno ambayo ni mazuri. Imetoka hiyo hiyo kwenye alkalimatu tayyiba sadaqa. Haya, apelekwa Musa na Harun kwenye nkorofi wa kimataifa. Manake nkorofi wa kitarehe ni yule fahashara fanada, kisha faqala ana rabbukumul ala. Ho ni nkorofi wa kihistoria. Mkorofi wa kihistoria kwako wewe huwa wankumpiga vita kiasi gani? Sisi hupigana vita kwa maneno tu, au sio? Vijineno tu vidogo vidogo, kwa vavona watu tafaruka. Haije mtu kukusanya watu kusema ana rabbukumul ala, ala ni mkubwa mkubwa kabisa. Lakini angalia, alo mkubwa mkubwa kabisa kayasikia haya maneno. Lakini siku zote Waislamu watukufu, dawa ya dini ni kitu kizuri, na kitu kizuri ni kitoke kiende pahala paovu papabadilishe kuwe nini? Kuwe pazuri. Ndio dawa. Haya, akaambia idhhaba ila Firauna, nendeni kwa Firauna, Musa na Harun, innahu tagha, hakika yeye amekeuka mipaka. Lakini faqula lahu qawlan layina, semeni kumwambia yeye maneno laini mazuri, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Taha aya ya 4. Ni kweli alkalimatu tayyiba sadaqa. Isitoshe sisi walinganizi, ikatoka amri, na amri akipewa mtume ni amri kwa umma wake, ud'u ila sabili rabbika, lingania katika barabara ya Mola wako mlezi, bilhikmati, kwa hekima, walmauidhati lhasanati, na mawaidha mazuri, wajadilhum billati hiya ahsan, wajadili kwa yale ambao ni mazuri. Nahli 125. Kwa nini? Ukimjadili mtu kwa mazuri, hata kama ni muovu, atavutika kwa lile zuri. Na wakati mwingine Waislamu watukufu, kwenye silsila ya utaratibu wa usomi wetu kuna mambo yafaayo kufanya sisi. Sheria haikutukataza, lakini ikawekwa mlango wa kukatalika wewe kufanya lililoruhusika na sheria kwa ajili ya kuchunga matokeo yasije yakawa na maovu kwenye jambo lililoruhusiwa.
Waislamu watukufu na wasomi mulonizidi, muko katika Ijumaa yetu hii, mnani alosema makosa kula baada ya nikaha? Baada ya nikaha nani alosema kula ni makosa? Fa inna min sunnati al-anbiyai an yakulu baada nikah, katika suna manabii kula baada ya ndoa. Mbona sisi tunasema ya kuwa tusile wakati mwingine misikitini, au ikiwa hakuna namna tule, lakini tule ni nje. Hadha min babil war'i, wal war'u huwa tarku ma la ba'sa bihi makhafatan an taqa fima fihi ba's. Alwar'u ni kuwata ambalo halina uovu kwa ajili ya kutokea maovu. Yote hayo hutumika ni uzuri wa Uislamu huu. Ndipo Mungu katika Qur'ani akasema hivi, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Kwani kunchukana kafiri kosa lake liko wapi? Kuna kosa kunchukana kafiri? Hakuna kosa ikiwa kafiri. Lakini mbona kuna katazo hapa? Kwa sababu ya kuchelea lisitokee ovu zaidi kwa ovu la kutukana. Hii Qur'ani vijana, shati muielewe. Musiwatukane wanaoomba wasiyekuwa Mungu, musije mkawatukana na wao wakantukana Mungu kwa uadui bila ujuzi. Mungu akitukana atakuwa alosababisha kutukana Mungu ni nani? Si nyinyi Waislamu wa hamasa, au sivyo? Kwa hivyo alkalimatu tayyiba sadaqa. Waislamu watukufu, kwa kilma kizuri ndio mkusanyiko wa kilma. Kilma huwa kimoja na ndio nyoyo kuzoeana kwa kilma kizuri. Idfa billati hiya ahsan. Kwa kilma kizuri intisarun ala shaitani, ni kunusurika kwa shetani, kwa sababu shetani ataka kuleta bughdha, akiona pahala maneno ni mazuri, bughdha haiwezi kuingia. Kwa kilma kizuri tatahaqaqu almaghfira, ya Rabbi, maghfira pia huhakikika mtu kuwa na maneno mazuri. Sikiliza Mtume asema kwa riwaya Tabrani, inna min mujibati almaghfira, hakika katika mambo yenye kuwajibisha maghfira, mtu kupata maghfira, badhlu salami, ni kutoa salamu, wa husnul kalami, na kuwa na maneno mazuri. Kwa kilma kizuri takunu najatu minan nar, huwa ndio mtu kupata uokofu na moto. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra walau bishiqqi tamratin fa in lam tajid fa bikalimatin tayyiba. Kwa kilma kizuri ni sababu ya mtu kuingia peponi. Sikiliza Mtume asema, inna fil jannati ghurfatun, katika pepo pana ghorofa. Ukitaka pia sema pana chumba, na chumba cha peponi nyamazia hivyo hivyo, hatuna haja ya kusherehesha sana, kiache hivyo hivyo, fanya bidii tu kipache. Hakika kwenye pepo ni bustani, pana nyumba ghorofa, ama kama ni ghorofa pana chumba. Udhahiri wake huonekana ndani yake na ndani yake huonyesha udhahiri wake. Nyumba ya kihakika. Ehe. Abu Malik al-Ash'ari alipomsikia Mtume husema hivyo kwenye pepo kuna hiyo, akasema liman hiya ya Rasulullah, pepo hiyo ni ya nani ewe Rasuli wa Allah? Qala liman ataba al-kalama, nyumba hiyo kwa yule ambaye una maneno mazuri, wa at'ama ta'ama, na akawa hutoa chakula hulisha watu kisha haneni, wabata wannasu niyam, na yeye akawa hulala, lakini kulala kwake hulala kisha kusimama visimamo vile vya kumtakatanaji, kunong'onea Mungu, na hali ya kuwa watu huku wamelala kabisa. Ni hadithi iliyotajwa na Al-Haythami kwenye Majma'u Zawaid juzu ya pili safha 204 na Fathul Bari ya Ibn Hajar al-Asqalani juzu ya 11 safha ya 10. Waislamu watukufu, kilma kizuri na kwenye riwaya nyingine awil hasana pia ni fa'alun, kilma kizuri ni fali. Vipi kilma kizuri ni fali? Kwa kutimbuka haya kwa jawamiul kalimi aliyopewa Mtume, alkalimatu tayyibatu sadaqa, kilma kizuri kuwa ni fali nzuri baada jalsatil istirah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kilma kizuri ni fali mzuri, na hii ni mujibu wa hadithi ya Anas radhiallahu anhu. Mtume asema hivi, la adwa. Adwa ni ugonjwa kutoka kwa mgonjwa achi uende kwa mtu wenye afia kidhati kiwenyewe, hakuna hilo. Wala tiyara, wala hakuna mambo ya imani ya kuamini ndege. Ndege akilia mkono wa kulia mukatafsiri, ndege akilia mkono wa kushoto mukatafsiri, ndege akikulilia mbele ukatafsiri, ndege akikulilia nyuma akakutafsiri. Na haya yako kwa mataifa yote, au sivyo? Yako kwa mataifa yote, hamwezi kusema kitu. Sote makabila tofauti tofauti, yote anayo. Ndege akilia ukelele. Kuna na ndege wa mvua hasa kule kwetu, akilia sema kwamba kwa mvua karibu. Ukame, zuia mpaka Mungu atakapo. Tumefahamiana, zote hizi ni katika mambo ya shirkiyat. Kuna ndege huitwa ndege la vana, likilia hapana. Hakuna yote hayo Mtume swalla sallam akakataa. Na tukikadiria kuweko, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hakuna tauhidi, Sheikh. Kifaa kikubwa cha maisha ya mwanadamu ni tauhidi. Tauhidi hatunazo. Mafhum? Kisha Mtume asema wa uhibbul fala, na mimi napenda fali. Afadhali upige fali. Qalu, maswahaba akasema, watu walikuwa wataka kusoma sio? Ya Rasulullah, wa mal fal, e Mtume wa Mungu, fali ni nini? Qala alkalimatu tayyiba, kilma kizuri. Kilma kizuri ni fali. Na katika riwaya Anas asema la adwa wala tiyara wa yu'jibuni alfalu salihu, na hunifurahisha mimi fali mzuri. Kwa hivyo pia tuwe ni watu wa fali, tusiwe ni watu ile wa shumun. Shumun ni kitu ambacho kuweka ya ukorofi mbele. Hata mtu akija kushauri, nimeamua mimi nitaka kuoa, mwambie barakallahu fik, insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akujazie khair. Asiyekwambia nimeamua nitaka kuoa, ewe hilo ewe tu ni mdomo wa ukorofi. Ewe kuna wataka kuoa, fikiria sana. Mbona ukufikiria sana na mke wako? Uwe na mke wako upanda gari pamoja hapa, mimi peke yangu kikwambia na mimi taka kuona kwamba kwa fikiria sana ili nikae hivi hivi. Lazima tuwe na fali mzuri. Hatuende kwa hii riwaya. Au qala wa uhibbu alfala saliha, napenda fali mzuri. Qila ya Rasulullah, wa ma alfalu, na fali nzuri ni ipi? Qala alkalimatu tayyiba, kilma kizuri, au kalimatu salih. Tufunge khutba. Waambiwa la tabkhalanna bikulli tayyibatin, usifanye ubakhili na kila kineno zuri. Mimfaka, kutoka kwenye mdomo wako. Jud fiha ala rufaka, fanya uzuri kwa kilma kizuri kuwambia marafiki. Tayyibul kalami wa kullu badiratin, maneno mazuri na kila linaloingilia mtu kufanya maneno mazuri. Fi niyatin, kwa nia mzuri, lilkhairi muttafika, yameafiki au kwa khairi. Kwa sababu ukiwa na nia nzuri ya jambo hulipwa hata kama hukufanya. An kulli tayyibatin insudirat, kwa kila kilma kizuri kikipatikana kwa mtu, min natiqin ma'dudatin sadaqa, kwa mwenye kutemka kwa hisabu atakavyotemka yale maneno mazuri kwake sadaka. Ndipo Mungu asema wahudu ila tayyibi min alqaul, kuna waloongozwa kwenye neno zuri, wahudu ila siratil hamid, na wakaongozwa kwende barabara mzuri ya pepo ya Mungu mwenye kuhimidiwa na zipandazo kwa Mungu. Mungu asema ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kwake hupanda maneno mazuri, na amali njema unaoifanya hupandisha yale maneno yako mazuri. Akipenda Mwenyezi Mungu, Ijumaa itakayokuja tutazungumza alkalimatul khabitha, ili tuangalie picha ya kilma kizuri Mtume alivyopewa jawamiul kalim, na picha ya neno khabithi, neno ovu linaloleta uovu katika ulimwengu huu. Yaqulu Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Wayaqul ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.